Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Umoja wa Mataifa waonya kuwa tatizo la ukame na njaa barani Afrika limesababishwa kwa kiasi kikubwa na shughuli za binadamu. Zaidi ya watu milioni 1 nchini Sudan Kusini wanakabiliwa na njaa kali. Makabiliano yamechacha kusini mwa mji wa Mosul katika juhudi za kudhibiti ngome kubwa iliyobakia ya wapiganaji wa IS. Leo ni siku ya pili ya harakati hizo za majeshi ya muungano. Baada ya kukumbwa na mapigano na mashambulio ya miaka mingi kutoka kwa wanamgambo wa Boko Haram, utulivu sasa unaonekana kurejea mjini Maiduguri, huku majeshi ya serikali ya Nigeria yakitangaza kuwaondoa waasi hao.
Katika michezo, Arsenal wanakaa chonjo usiku huu kuepuka wimbi la mende kuangusha kabati. Wanakutana na klabu ya daraja la chini Sutton kuwania nafasi ya robo fainali kombe la FA baada ya timu zingine kubwa kuangushwa.
Ujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Umoja wa Mataifa unasema kwamba janga la njaa lililotangazwa katika sehemu kadhaa za Sudan Kusini na matokeo ya majanga yaliyosababishwa na binadamu, vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuporomoka kwa uchumi. Serikali ya Juba na Umoja wa Mataifa zinasema zaidi ya watu 100,000 katika jimbo la Unity wanakabiliwa na baa la njaa na zaidi ya milioni wako katika njaa kali. Msemaji wa shirika la chakula duniani Charles McDonough anasema mashirika ya misaada ya kibinadamu yanashindwa kuyafikia maeneo mawili katika jimbo hilo kwa miaka kadhaa na watu wanakufa kwa njaa bila sababu. Ni tamko la kwanza kutangazwa duniani katika miaka 6. Mara ya mwisho ilikuwa Somalia mwaka 2011. Ifuatayo ni taarifa kutoka taasisi ya takwimu Sudan Kusini.
Long-term effects of the conflict.
Madhara ya muda mrefu ya mgogoro wa kivita yakichangiwa na bei ghali ya vyakula, matatizo ya kiuchumi, uzalishaji mdogo, maisha ya umaskini, vyote vinachangia kuporomoka kwa uhakika wa chakula.
Coupled with high food prices, economic crisis, poor agricultural production, and depleted livelihood options are all contributing to the deterioration of the food security situation, resulting in 4.9 million people, which is about 42 of the population,
Hali hii imesababisha watu milioni 4 na laki 9 ambayo ni sawa na asilimia 42 ya watu wote hawana chakula kabisa.
severely food insecure.
Naam, sasa tuungana na mchambuzi wetu wa masuala ya Sudan Kusini akiwa mjini Nairobi, Mohamed Jafar, karibu sana. Kwa taarifa hii ya janga la njaa, ni kama jumuiya ya kimataifa inaonekana kushindwa kuisaidia Sudan Kusini, au sivyo?
Sio hali ya kushindwa kuwasaidia, lakini utakumbuka kwamba tangu vita itokee, watu wameacha ukulima na mambo mengine ambayo inazalisha chakula. Kwa hivyo ni wakati mwafaka ambapo mashirika haya ya Umoja wa Mataifa na serikali yamekuja pamoja na kutoa taarifa hiyo kwamba kuna baa la njaa ambalo linakabili nchi kwa wakati huu.
Naam, lakini Jafar, asilimia 42 ya watu kukosa chakula ni idadi kubwa hiyo. Unadhani watapata msaada kwa haraka kama inavyotarajiwa?
Naam, ni idadi kubwa, lakini utakumbuka kwamba sio Sudan Kusini peke yake ambayo inakumbwa na hali hiyo ya njaa. Utakumbuka mataifa mengine hasa kusini mwa Afrika pia yamekumbwa na hali hiyo ya wasiwasi ya vyakula. Kwa hivyo kuja kwa jamii ya kimataifa na mashirika haya ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa kujaribu kuisaidia Sudan Kusini kuona kwamba hali hiyo haizoroti, kwa sababu utakumbuka tangu vita vianze watu wamekimbia manyumbani kwao, watu wameacha ukulima, na pia kutonyesha kwa mvua katika msimu wa mvua ya masika ambayo ndio mvua kubwa kule Sudan Kusini pia inaathiri hali hiyo, na imeweka hali ya wasiwasi kuongezeka kwamba kiasi cha watu pengine milioni 5 na laki 5 huenda wakaathirika ifikapo mwezi Julai ikiwa hali hiyo haitathibitiwa mapema na shirika la Umoja wa Mataifa na pia serikali ya Sudan Kusini.
Na tunaweza kusema kwa hali jinsi ilivyo, vita vya wenyewe kwa wenyewe sasa vimesimama baada ya baa la njaa kutokea.
La, vita bado havisimama. Utakumbuka kwamba vita bado vinaendelea, hususan katika eneo la Unity, jimbo la Unity ambao ni kaskazini mwa nchi hiyo, na kuna mengine kama ya Equatoria ya magharibi na sehemu mbalimbali ambapo vita vinaendelea nchini Sudan Kusini. Kwa hivyo vita ikiendelea, watu hawezi kulima na hawezi kupanda vyakula. Kwa hivyo hali hiyo pia inachangia kuona kwamba hali hiyo inazorota, na pia kukosekana kwa mvua kwa muda mrefu nchini Sudan Kusini pia imeongeza tatizo hilo la kukosekana kwa chakula. Kwa hivyo ndipo serikali na mashirika haya ya Umoja wa Mataifa ikatoa taarifa hii leo na kusihi Umoja wa Mataifa na jamii ya kimataifa kuisaidia Sudan Kusini kuweza kupata chakula na kuona kwamba watu hao zaidi ya milioni 4.9 wanapata vyakula kwa njia ya haraka iwezekanavyo.
Asante sana. Mohamed Jafar ni mwandishi wetu aliyeko Nairobi anayefuatilia kwa kina zaidi habari za Sudan Kusini. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza pia kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Makamu wa Rais wa Marekani Mike Pence ameelezea jinsi nchi yake inavyounga mkono muungano wa Ulaya na kwamba iko imara na thabiti. Aliyesema hayo baada ya mkutano wake wa kwanza na rais wa Baraza la Muungano wa Ulaya Donald Tusk. Bwana Tusk anasema mazungumzo yao yalikuwa yenye matumaini na kuongeza kusema kwamba EU kwa kiasi kikubwa inategemea nguvu za Marekani katika nia yao ya umoja wa Ulaya. Gambia itawaachilia huru wafungwa wa kisiasa 170 ambao wamezuiliwa bila kufunguliwa mashtaka. Wakati wa kuapishwa kwake mwishoni mwa wiki, Rais Adama Barrow amesema atatimiza ahadi aliyotoa wakati wa kampeni yake ya uchaguzi kwamba angewachilia huru wafungwa hao. Pia amesema ataendeleza wanachama wa Gambia katika mahakama ya ICC na kurejesha nchi hiyo katika jumuiya ya madola ya Commonwealth. Malaysia na Korea Kaskazini imekuwa akishutumiana kuhusu kupewa sumu kwa ndugu wa kambo wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Malaysia imemrejesha nyumbani balozi wake kutoka Pyongyang, huku balozi wa Korea Kaskazini mjini Kuala Lumpur amesema uchunguzi wa mauaji hayo umechochewa na sababu za kisiasa. Naam, vikosi vya serikali ya Iraq vimeelekea mji ulio kusini mwa uwanja wa ndege wa Mosul katika siku ya pili ya mashambulio ya kuondoa wapiganaji wa Islamic State kutoka magharibi mwa mji. Makombora yamezidi kurushwa katika eneo la Abu Saif ambapo maafisa wa Iraq wanaamini kuwa wapiganaji wa IS wamesalia, kwani ilionekana kuwa ngome yao ya mwisho kabla ya kufikia mji wa Mosul. Vikosi vya Iraq vikichukua mji huo, wataelekeza lengo lao kuudhibiti uwanja wa ndege ulioko umbali wa kilomita 3. Beryl Wambani anaripoti.
Maelfu ya watu na mamia ya magari ya kivita yamepiga foleni tayari kwa mashambulizi. Kikosi maalum cha Iraq kinachokabiliana na dharura ndicho kinaongoza mashambulizi. Baadhi ya watu kwenye kikosi hiki wamezingirwa na wapiganaji wa Islamic State miaka miwili iliyopita na walinusurika kwa tundu la sindano. Jana walijitolea ili kuwashinda wapiganaji wa Islamic State. Kapteni wa kikosi aliiambia BBC kulikuwa na wapiganaji watatu na magari yaliyotegwa mabomu wanayolenga. Kulikuwa na jumla ya magari 4 yaliyotegwa mabomu, lakini haikuchukua muda kwa vikosi vya serikali kulitwaa jengo. Waliwaua wapiganaji 13 huku wakipata majeruhi mmoja tu.
حقيقة احنا جدا مسرورين.
Tumefurahia kuweza kuukomboa eneo hili. Tumewaua wapiganaji wengi wa IS na hivi karibuni raia wataweza kurejea nyumbani kwao, na tutazidi kufanya mashambulizi haya hadi tuwafukuze wapiganaji hadi kwenye mpaka.
Kwa mara ya kwanza katika miaka kadhaa, bendera ya Iraq ilipepea hapa Alignatra. Kijiji hiki ni kidogo lakini ni muhimu sana, kwani ni lango la kuingia Mosul na uwanja wa ndege wa mji huo. Na tuligundua nyumba zilifanywa ngome. Hizi ni silaha za IS na gari lililotegwa bomu lililofichwa kama gari la kuwabeba wagonjwa. Katika mitaa hii, cha muhimu zaidi ni kuwa hakuna raia. Magharibi mwa Mosul kuna watu 750,000 na maelfu ya wapiganaji wa Islamic State. Ushindi huu ulichukua miaka miwili kupatikana, lakini ni zaidi ya hayo. Majeshi haya yaliyodhalalishwa na wapiganaji wa Islamic State leo walisherehekea.
Ni muda wa ukombozi kwao na kwa nchi ya Iraq. Beryl Wambani, BBC.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, ukiwa nami Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu. Umoja wa Mataifa umesema baa la njaa lililotangazwa katika sehemu kadhaa za Sudan Kusini ni janga lililosababishwa na binadamu na lililotokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuporomoka kwa uchumi. Na vikosi vya serikali ya Iraq vimeelekea mji ulio kusini mwa uwanja wa ndege wa Mosul katika siku ya pili ya mashambulio ya kuwaondoa wapiganaji wa Islamic State kutoka magharibi mwa mji huo. Ubishi umejitokeza nchini Tanzania kufuatia naibu waziri wa afya kutishia kuchapisha orodha ya watu wanaohusika katika mapenzi ya jinsia moja na pia kuwakamata kwa kuvunja sheria. Kupitia mtandao wa Twitter, Waziri Hamisi Kigwangalla alielezea kuwa mapenzi ya jinsia moja ni kama mtindo wa maisha mijini na kuelezea kuwa watu kama hao hawapatikani katika kijiji kidogo anachotoka yeye. Mapenzi ya jinsia moja nchini Tanzania ni kinyume cha sheria na mtu anaweza kuadhibiwa kwa kifungo cha hadi miaka 30 gerezani. Kuzungumzia swala hili ni mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Naam, Sami, kabla ya matamshi haya, wiki iliyopita kulikuwa na taarifa za kufungwa kwa zaidi ya vituo 40 vya afya ambayo iliaminiwa kuwa zinaendeleza mapenzi ya jinsia moja. Serikali imeelezea zaidi ni kwa nini vilifungwa.
Hakuna maelezo mengi sana ya ziada ambayo yametoka kutoka serikalini kuhusiana na hilo, lakini wengi wameendelea kutafsiri kwamba kufungwa kwa zahanati hizo, lakini pia hata tamko la Waziri Kigwangalla kuhusiana na kuchapisha orodha hiyo ya watu wanaowashutumu kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja ni mwendelezo tu wa nguvu au wa msimamo wa serikali kuhusiana na vitendo hivi vya watu wanaojihusisha na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Na kwa kweli ukiangalia katika mtandao wake wa Twitter kama ulivyosema, kwa siku za Jumamosi na Jumapili pamekuwa na mjadala mkali sana kati ya naibu waziri Kigwangalla pamoja na watumiaji wengine wa Twitter wakibadilishana mawazo na hoja kwa nini hao watu wakamatwe au wasikamatwe.
Kwa hivyo unaweza kusema imepokewa vipi habari yake hii ambayo akipendekeza kwamba wakamatwe?
Yamekuwepo maoni tofauti. Wapo watu ambao wamekuwa wakimuunga mkono wakisema kwamba vitendo hivi si haviendani na tamaduni za Kitanzania, haziendani na mila za Kitanzania, kwa hivyo watu kama hawa lazima wadhibitiwe. Lakini wapo ambao wamemkosoa na kusema kwamba kwanza hatua yake labda ya kuchapisha orodha ya watu hawa inawezekana hata ikahatarisha usalama wa hawa watu wanaoshutumu kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Lakini wapo wengine ambao walisema kwamba kila mtu aliye na uwezo wa kupata fursa ya kutumia mtandao au internet ana uhuru wa kufanya au kuweka vitu ambavyo yeye mwenyewe anajisikia. Kwa hivyo utaona pamekuwa na mgawanyiko au mgongano mkubwa tu wa mawazo, lakini utakumbuka Watanzania wengi kwa kweli hawaungi mkono vitendo hivi vya masuala ya mapenzi ya jinsia moja.
Na bila shaka ni mjadala ambao utaendelea na Sammy Awami akiwa pale Dar es Salaam ataendelea kutupasha habari kama zinavyojiri kutoka jijini Dar es Salaam. Mji wa Maiduguri, eneo la Borno, kaskazini mashariki mwa Nigeria, umekuwa kitovu cha mashambulio ya kundi la Boko Haram tangu mwaka 2009. Mashambulio ya bomu la risasi yamewaacha maelfu wakiwa wamefariki na wengi zaidi bila makao. Serikali sasa inasema kwamba imewashinda wanamgambo hao na amani imerejea. Alex Muriithi na taarifa hii.
Baada ya miaka kadhaa vita vikali, pilkapilka zimerejea tena katika mji wa Maiduguri. Ilikuwa mojawapo ya maeneo yaliyoathirika pakubwa na vurugu ya wanamgambo wa Boko Haram. Maelfu waliuawa na mali kuharibiwa. Hali ilikuwa mbaya kiasi kwamba watu hawakutaka kutoka nje ya nyumba zao.
Yeah, the people of Maiduguri now, they're happy about it. And
Wakazi wa Maiduguri sasa wana furaha. Mashambulio sio kama ilivyokuwa awali. Kitambo ilikuwa huwezi kutoka nje saa 12 jioni, lakini sasa hata saa 6 usiku unaweza kutembea nje.
Lakini kufuatia juhudi za maafisa wa usalama na kamati za wazalendo, wanamgambo hao walifurushwa na leo hali ya kawaida imeanza kurejea.
Na kama ishara ya jinsi mambo yalivyobadilika, timu ya nyumbani El Kanemi Warriors sasa imerudi Maiduguri. Kwa miaka walicheza kwingine kwa sababu ya vita.
Tumekuwa tukicheza nje ya Maiduguri kwa miaka 3 sasa. Kuchezea nyumbani sasa unacheza mbele ya kila mtu, jamaa, marafiki na mashabiki wetu wa nyumbani.
Lakini ukaguzi wa kiusalama unaoendelea siku ya mechi ni ishara kwamba hawalichukulii swala hili kwa mzaha. Mashabiki wanafurahia kuiona timu yao hapa Maiduguri.
During the insurgency, we cannot come here, but we
Wakati wa vita hatungeweza kuja hapa, lakini sasa tunashukuru. Tumefurahi sana kufika hapa na kuwatazama wakicheza.
Hata timu ya ugenini ya Enyimba ina raha kucheza hapa. Na japo bado kuna mashambulizi yanayotekelezwa, uoga ulioenezwa na Boko Haram umeanza kufifia. Wakazi sasa wanajaribu kusahau unyama wa siku hizo na kuanza maisha upya. Alex Mureithi, BBC.
Naam, muda si mrefu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Miongoni mwa mengine ni rekodi mpya ya wingi wa vikapu katika mchuano mmoja ligi kuu ya mchezo huo nchini Marekani. Ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Naam, karibu tena kwa Dira ya Dunia kutoka hapa London. Peter Musembi anayo habari ya michezo. Karibu Peter.
Asante Dayo, karibu wewe. Na imekuwa ni wikendi ya mende kuangusha kabati hapa England, ambapo timu kubwa zinazoshiriki ligi kuu ya England ziliondolewa kutoka kombe la FA na timu ndogo ndogo kutoka ligi za chini sana. Na usiku huu Arsenal wana mtihani ugenini dhidi ya Sutton, klabu inayoshiriki ligi ya daraja la tano. Narudia, ligi ya daraja la tano. Uwanja wao unachukua idadi ya watu 5,000 pekee na tikiti ziliuza zote tena ndani ya saa chache, mashabiki wakitaka kushuhudia ikiwa timu yao itaweka historia kwa kuiondoa Arsenal. Kombe hilo la FA ndiyo matumaini pekee yaliyobakia kwa Arsenal, na ni kwa sababu taji la ligi kuu ya England limeshawakwepa. Meneja Arsene Wenger ametoa wito kwa wachezaji wake wadhihirishe wanaweza kuondokana na balaa la kudhalilishwa na Bayern Munich wiki iliyopita.
Nadhani lazima tuzingatie matatizo halisi yanayotukabili. Tatizo ni namna tunavyocheza soka na sio mustakabali wangu. Kombe la FA ni mojawapo ya malengo yetu na ni mechi inayofuata. Na ni mechi muhimu kwa sababu tunategemea kuinuka tena baada ya mechi iliyopita huko Ujerumani. Ni mechi muhimu na imekuwepo kwenye mawazo yangu siku zote.
Na atakayeshinda kati ya Sutton na Arsenal atakutana kwenye robo fainali na klabu ya Lincoln ambayo iliondoa Burnley. Manchester City inakwenda kuchuana na Huddersfield wiki ijayo, na timu itakayoshinda itakutana na Middlesbrough robo fainali. Katika hatua hiyo hiyo ya robo fainali kutakuwa na mtanange mkubwa utakaokutanisha Chelsea na Manchester United. Tottenham itakutana na Millwall ambao waliwaondoa mabingwa wa ligi kuu ya England Leicester City. Ni timu mbili tu katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati ambazo zimebakia kuendelea kwenye hatua inayofuata ligi ya klabu bingwa barani Afrika kufuatia mechi zilizochezwa mwishoni mwa wiki. Ni baada ya zingine kuondolewa mwishoni mwa wiki kama anavyoeleza Yves Bucyana.
Timu ya kwanza kufuzu imekuwa timu ya Yanga ya Tanzania ambayo iliondoa timu ya Ngaya Club ya Komoro kwa jumla ya magoli 6-2 mechi zote mbili. Nayo timu ya KCCA ya Uganda ikaiondoa timu ya Deportivo do Agosto ya Angola licha ya kufungwa 2-1 mjini Luanda, lakini KCCA itasonga mbele kutokana na goli hilo la ugenini baada ya kushinda goli 1-0 mjini Kampala katika awamu ya kwanza. Na timu zilizoondolewa, APR ya Rwanda iliondolewa na Zanaco ya Zambia kwa kufungwa 1-0 mjini Kigali. Na katika mechi ya mkondo wa kwanza timu zote mbili zilikuwa zimetoka sare bila kufungana mjini Lusaka. Nayo timu ya Tusker ya Kenya ikaondolewa na timu ya Port Louis ya Mauritius, bila kusahau timu ya Vitalo ya Burundi ambayo ilipigwa kumbo na timu ya Munana Football Club kutoka Gabon iliyoichakaza kwa goli 1-0 katika mechi ya mkondo wa pili.
Na mkikapu sasa, na nyota wa timu ya New Orleans Anthony Davis alivunja rekodi ya kuzoa pointi nyingi katika mechi moja ligi ya kikapu ya Marekani NBA alipofunga vikapu 52 Timu yake ya kanda ya magharibi ya ligi hiyo ikaizidi timu ya kanda ya mashariki kwa alama 10 mjini New Orleans. Mbele ya mashabiki wa nyumbani, Davis ndiye aliyepata alama ya kwanza na ulikuwa ni mwanzo wa kazi kubwa ambayo angeifanya mbele. Hakukuwa na ulinzi mkali, lakini siku zote sio rahisi kumzuia LeBron James. Waliendelea kujibizana upande huu baada ya upande ule. Dumbukizo lake Kevin Durant lilifuatiwa na la DeMar DeRozan muda si mrefu. Kisha mchezo ukiendelea, kazi ikawa ni ya kupeleka pasi zote kwa Davis. Steph Curry alisaidia sana upande huo na pia James Harden. Umeona hapo vikapu 52 kutoka Davis vimezidi kwa vikapu 10 rekodi iliyokuwepo ya Wilt Chamberlain iliyodumu kwa miaka 55. Pia alipata tuzo ya mchezaji bora. Naam, kwa kumaliza, bila shaka raha ya ushindi kwenye mashindano makubwa ya riadha inakuwa ni wimbo wa taifa wa nchi yako unapopigwa kufuatia ushindi wako, lakini hakuna jambo linalokera kama kusikia wimbo wa taifa lingine ukitarajia wimbo wa kwako. Ilitokea katika mashindano makubwa ya kimataifa. Safari hii ilikuwa ni wimbo wa taifa wa Urusi. Wimbo unaanza, mtangazaji anaharakisha kusimamisha shughuli, halafu anakwenda kuwaambia washindi kuimba wenyewe wimbo wa taifa, na anawapa pia na microphone na anakuwa mwalimu mwenyewe. Ni hayo tu katika michezo. Dayo, kwako.
Asante sana Peter Msembi. Naam, katika habari zingine, India imeweka rekodi mpya kwa kuwa taifa lililorusha satelaiti nyingi angani kwa wakati mmoja baada ya kurusha satelaiti 104 kwa pamoja. Rekodi ya awali ilishikiliwa na Urusi iliyokuwa imerusha satelaiti 37 mwaka 2014. Wataalamu wanasema kuwa India inaibuka kuwa mhusika mkuu katika sekta ya safari za anga za juu yenye thamani ya mabilioni ya dola.
2, 1, 0, plus 2.
Bila kasoro yoyote wakaweka historia. Ushindi wa India wa malengo yao ya safari za anga za juu. Na huku wanasayansi wakifuatilia safari hiyo, satelaiti zote 104 zikatengana na roketi na kuingia mzingo wa dunia. Idadi kuu ya satelaiti hizo ni za taifa la Marekani na wataalamu wake walikuwa hapa kushuhudia tukio hili.
Urushaji wa satellite 104 kwa safari moja unaonyesha wazi uwezo ulionao India wa kiteknolojia na ni mshirika wa kuaminika na ambaye hana gharama kubwa.
Safari za anga ya juu za India ni za gharama ya chini. Kwa kawaida ni asilimia 60 hadi 70 chini ya safari zingine sawia, na wamekuwa na mafanikio makuu. Mwaka 2013 India ilirusha chombo cha anga kisichokuwa na rubani kufanya utafiti wa sayari ya Mars na kuwa taifa la kwanza kufanikiwa kufanya hivyo. Lakini soko hili la anga za juu lenye faida kubwa limeanza kuwa na msongamano, haswa Asia. Kihistoria, ushindani umekuwa kati ya Wamarekani na Warusi. Siku hizi, hata hivyo, India na China ndio wanaotawala. Wachina wanajiandaa kurusha chombo chao angani, nao India inafanya mpango wa kutuma katika sayari ya Zuhura. Mwaka huu India imeongeza bajeti yake ya anga za juu kwa asilimia 23, lakini hiyo ni 1 ya 5 tu ya kiwango cha fedha ambacho China inatuma. Sio uwekezaji mkubwa, lakini India inatumai utaleta faida kuu. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, tumeuliza kuhusiana na baa la njaa Afrika na Shaban Rapi katika mtandao wetu wa kijamii anasema nadhani tunashindwa kukabili baa la njaa kwa kuwa hatuna mazoea ya kupanda mazao yanayohimili ukame. Pia unaweza kuandika zaidi katika mtandao wetu. Tutakomea hapa basi kwa matangazo yetu ya Dira ya Dunia leo kutoka hapa London. Mimi naitwa Dayo Yusuf. Kwa heri.